Jeshi la Polisi linaendelea na uchunguzi wa tukio la kujinyonga ambapo mnamo tarehe 26 mwezi wa pili mwaka 2023 majira ya saa 6 mchana huko katika maeneo ya Muungano, kata ya Kiromba, wilaya na mkoa wa Mtwara, Azana binti Dadi miaka 13, Makonde, Muislamu na mwanafunzi wa kidato cha kwanza shule ya sekondari Kiromba alikutwa akiwa amejinyonga chumbani kwake kwa kutumia mtandio wake. Uchunguzi wa mwili wa marehemu uliofanywa na daktari ulibaini kuwa chanzo cha kifo hicho ni kukosa hewa na baada ya kubanwa na mtandio shingoni. Aidha, uchunguzi wa awali ulibaini kuwa kabla ya tukio hilo la kujinyonga, marehemu alitaka kwenda kuangalia video usiku na ndipo alipozuiliwa na kaka yake. Hivyo basi, kitendo hicho cha kuzuiliwa kwenda kwenye banda la video usiku ndicho kilichopelekea maamuzi mabaya mtoto huyo kuchukua mtandio wake na kufunga katika kenchi la nyumba ndani ya chumba chake kisha kujinyonga. Tukio la pili. Jeshi la Polisi linaendelea kuchunguza tukio lingine la kujinyonga lililotokea tarehe 26 mwezi wa pili mwaka 2023 majira ya saa 12 jioni huko katika kijiji na kata ya Mnima, wilaya na mkoa wa Mtwara, ambapo Jafari Hamisi Chabakari miaka 16, Makonde, Muislamu na mkulima mkazi wa kijiji cha Mnima alikutwa akiwa amejinyonga porini. Siku ya tukio marehemu alitoka nyumbani kwao na kuelekea kusikojulikana ambapo alikuwa ameenda na ndipo baadaye mwili wake ulikutwa ukiwa porini. Mashahidi au mashuhuda walieleza kuwa waliukuta mwili huo ukiwa umening'inia juu ya mti na kamba ikiwa imemshikilia shingoni. Baada ya uchunguzi wa kitabibu kufanyika, daktari alibaini kuwa chanzo cha kifo hicho ni kukosa hewa baada ya kubanwa na kamba shingoni. Pia uchunguzi wa awali ulibaini kuwa marehemu alikuwa anatuhumiwa kuiba fedha shilingi 8,000 ambapo hata hivyo mama yake alilipa fedha hiyo ili kuepusha usumbufu. Uchunguzi zaidi wa tukio hili unaendelea ili kujua sababu haswa ya kujinyonga.